Mr. President, last week, Mr. President.
Brian, go ahead, Brian.
Yes, sir. I've got a question for each of you. First of all, Mr.
Yes.
President Zelensky, you look fabulous in that suit.
I said the same thing.
Yeah, you look good.
I said the same thing. Isn't that nice?
Yeah, looks good on you.
That's the one that attacked you last time.
Yeah.
See, and now he's
I remember that.
Yeah, I apologize to you. You look wonderful. No, my first question for you, President Zelensky.
But you are in the same suit.
Well,
You see, I changed, you are not.
maybe yours is much better than mine. Real quickly, upon peace, God.
Please.
Rais wa Marekani Donald John Trump amekutana na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika ikulu ya White House leo Jumatatu, Agosti 18 mwaka 2025 kufuatia mvutano wa kisiasa uliotokea mwezi Februari. Mkutano huu umeangazia masuala ya kiusalama, misaada ya kijeshi kwa Ukraine na juhudi za kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia kati ya mataifa hayo mawili. Tofauti na mkutano wa awali ambao ulijaa hali ya tahadhari na ukimya mwingi, kikao hiki kimechukua mwelekeo wa kirafiki zaidi, hali inayoonekana wazi wakati wa mkutano na waandishi wa habari. Katika hali isiyotarajiwa, mwandishi mmoja alimwambia Rais Zelensky, "Unaonekana kuwa wa kuvutia sana kwenye suti hiyo." Kauli hiyo ilizua tabasamu na vicheko miongoni mwa waliohudhuria. Rais Trump hakusita kujibu kwa ucheshi akisema, "Siamini, napenda sifa mimi, lakini sasa nimepata wivu." Kauli hiyo ya Trump ilionekana kupunguza mvutano uliokuwepo awali, na kwa muda mfupi viongozi hao walionekana kama marafiki wa muda mrefu kuliko washirika wa kisiasa. Katika moja ya mikutano yao ya nyuma, Zelensky aliwahi kufika bila kuvaa suti ikulu ya White House, jambo ambalo lilizua mijadala midogo miongoni mwa waandishi wa habari. Wengi walimwelezea kama kiongozi wa mtindo wa kawaida, huku wengine wakikosoa mavazi yake kuwa hayakulingana na hadhi ya mkutano wa ngazi za juu. Tangu wakati huo sasa, Zelensky leo ameonekana kubadili mtindo wake na sasa amejitokeza akiwa amevaa rasmi, hali iliyopongezwa na baadhi ya wachambuzi wa kisiasa. Wachambuzi wanasema mabadiliko hayo madogo ambayo ni ya kimuonekano tu yanaweza kuwa na athari kubwa kwenye taswira ya kidiplomasia, hasa katika siasa za kimataifa ambapo mawasiliano ya kimwili na picha za pamoja huleta ujumbe mzito. Uwepo wa urafiki na utani mdogo katika mkutano huu unatafsiriwa kama dalili ya kuimarika kwa uhusiano kati ya viongozi hao wawili. Sasa endelea kufuatilia Global TV zaidi kwa sababu tunakuletea mengi zaidi kuhusiana na mkutano huu ambao unafanyika kule Marekani kati ya Zelensky, Donald Trump pamoja na viongozi mbalimbali wa Ulaya.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.